Moving forward, President William Ruto has warned fertilizer cartels against trying to take advantage of the fertilizer subsidy program. Speaking in Nyandarua County, the president directed all security agencies to be on the lookout and arrest any individual found repackaging the subsidized fertilizer to sell to unsuspecting farmers.
Ile mbolea niliwaahidi ya kwamba mbolea ile mlikuwa mmenunua 6,000, 7,000, mwaka huu mnajua tumeteremsha bei yake mpaka shilingi 3,500 ile mlinunua naye juzi. Na sasa hivi wiki iliyopita tumeipunguza tena ikuje 2500, na tumekubaliana pia hatutaki brokers na hatutaki watu wa katikati. Tunataka mkulima apate mbolea bila ya kusumbuliwa. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo tumeanzisha kusajili wakulima tena. Kabla ya Disemba tutawaongezea milk coolers, mahali mnaweza kupeleka maziwa yenu, mkusanye maziwa yenu, ili wewe mnaweza kuweka maziwa yenu hata kama ni wiki moja mbaya.
Mnasikia tumepewa 250 million na sisi tunaongeza. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na value addition hapa Nyandarua.
Wewe ulitueleza pesa tutaweka kwa mfuko, na nakushukuru sana kwa sababu ya Hustler Fund, kwa sababu sasa hatuendi kwa Shylocks na hatuendi kukopa kwa ile interest rate ya juu.